Well, my dear viewer, this is another segment of Kovu la Jamii. Kumbuka Kovu la Jamii ni kipindi ambacho tunaangalia changamoto za watu waliopitia ama watu ambao wanaishi na kovu. Lakini leo tumepata fursa ya kuweza kuwa na Madam Jennifer katika sehemu ya In Shape, ambayo ni sehemu ya kufanya mazoezi, sehemu ambayo yeye anafanyia mazoezi, na tumeweza kujumuika naye ambapo anaweza kutuambia story gani ama yapi yaliyomkuta wakati alipogundua kuwa ana ugonjwa wa kansa. Karibu sana madam.
Asante sana.
Ya, pengine tuanze na introduction, majina yako kamili, unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Jennifer Munai Mwema. Jennifer ni mwalimu, ni mama, ni bibi. Kazi ile nafanya sana ni walimu, ambayo ndio naweza sema I'm a teacher by profession.
Yeah.
Yes.
Pengine ni mwalimu wa shule gani tuje?
Okay, nafundisha shule ya upili ya wasichana ambayo inaitwa Star of the Sea High School ambayo iko hapa kaunti ya Mombasa. Ndio.
Yes, madam, tunajua kuwa wewe ni one of the recoveries wa cancer. Pengine unaweza kutueleza ulijua aje kuwa una ugonjwa wa cancer ama na ulikuwa na umri wa miaka ngapi wakati ukijua?
Okay, mimi ni naweza kujiita cancer survivor for the last since 2014, ambapo mara ya kwanza kujua sikuwa najua kama niko mgonjwa, lakini nilijitolea tu siku moja nikasema wacha nikaangalie hali yangu ya mwili, ya afya that is. Alafu nikaenda tu kwa daktari nikamwambia nataka kujua hali yangu ya kimwili, nikaangalia, nikafanya ile inaitwa breast examination. So wakati ule ndo nikaona ni vizuri nifanye ile inaitwa pap smear. Kufanya pap smear ndo akaniambia matokeo yangu si mazuri na niende for more check up. Wakati huo sikuwa na any dalili yoyote ya ugonjwa. Kwa hivyo sikuwa na shaka lolote, nilikuwa najua tu niko sawa. Lakini nilipofanya ile pap smear akaniambia kuna wasiwasi niende for further test. Nikaenda na ndo nikaambiwa niko na saratani.
Kama uko na saratani.
Yes.
Na wakati ulipoambiwa kuwa uko na saratani, ulipata mshtuko gani? Maana unajua saratani si ugonjwa mdogo, ni ugonjwa ambao unaua, umeathiri watu wengi sana. So ulipopatiwa hiyo jibu ulijisikia vipi?
Okay, nilipoambiwa niko na ugonjwa wa saratani, mwanzo nilikuwa tu nasikia fulani ameuawa na kansa, fulani ameuawa na kansa. Huku Mombasa naishi, kule bara kwetu kule nimezaliwa. Na sikuwa na information ama sikuwa na ujuzi mwingi kupitia hii ugonjwa. But kile tu nilikuwa nimejua ni ugonjwa ambao unaua. Nilipoambiwa niko na ugonjwa ule nilishtuka sana. Lakini si hiyo kushtuka si kuonyesha, sababu pia nilikuwa naogopa kuambia watu. So nilikuwa najaribu kuficha sana ndani yangu mpaka nijue kweli ni nini naendelea. So nilishtuka ndio, but sikuweza kuonyesha ule mshtuko niko nao. So ilibidi nifiche ndani yangu. Yes.
Na pengine wakati huo ukiambiwa uko na kansa, uliambiwa uko na kansa ya aina gani?
Niliambiwa niko na kansa inaitwa ya cervix. Ambayo sasa inashika mwanamke yeyote. Sana sana daktari vile alikuwa anasema inashika kuanzia hata 18 years all the way mpaka wanawake ambao wako na umri wa juu sana. Yes.
Na inasemekana saa ingine kuwa hii kansa huwa saa ingine ni kama ni inheritance. Kuna mmoja katika familia aliweza kupata na ugonjwa wa kansa kabla ya wewe?
Katika familia yangu hakuna mmoja ashawahi pata ugonjwa wa kansa. Mimi ndio wa kwanza nilipata.
Na pengine nikuulize madam, kuwa after wewe kuambiwa kuwa kuna huu ugonjwa wa kansa, so far step gani ukachukua?
Okay, nilipoambiwa niko na ugonjwa wa kansa, ambapo ilipokuwa confirmed, walipothibitisha kabisa kwamba kweli mimi ni mgonjwa, daktari ambaye alinitest hapa Mombasa aliniadvise niende Aga Khan Nairobi ama niende India kwa matibabu. Na wakati ule kwa sababu nilikuwa najua kweli daktari hawezi nidanganya niko mgonjwa, lakini sikusikia ile uzito, so sikuona haja ya kwenda India. So nilienda na Aga Khan Nairobi. Nilipofika hospitali pale wakanifanya test zingine ya kuconfirm ama kuthibitisha, na pale ndio nilianza matibabu. Na huo ni mwaka wa 2014.
Nikaanza matibabu, nikafanya matibabu for 3 months.
Mhm.
That is kutoka 2014 mwezi wa 8. I remember my first chemotherapy was 27th August.
Mhm.
Siwezi kusahau.
Mhm.
Na nikafanya matibabu, nikamaliza Oktoba.
Mhm.
October 21st was my last treatment.
Mhm.
The same 2014.
Mhm.
After that nikakuja kukaa nyumbani, nikakaa after like a month nikaitwa tena, nikaenda nikafanya test.
Mhm.
Wakaniambia ule ugonjwa hujaenda kabisa, lakini kuna dalili ya umepungua.
Umepungua. Mhm.
So nikaendelea, wakaniambia sasa vile matibabu wamenipatia imetosha.
Mm.
So wakaendelea, nikaendelea na test na test
Mhm.
mpaka wakaniambia the ugonjwa umeclear, umeisha, sasa nimepona.
Okay. Mhm.
Lakini nilikaa after 3 years, that is 2017,
Mhm. Mhm.
nikiendelea tu na checkups, more tests, kuangalia tu vile mwili wangu uko, kwa sababu ukitibiwa kansa mara ya kwanza ama wakati wowote ni vizuri uendelee
Mm. Mm. Mm.
tuseme kuangalia vile mwili unaendelea, kwa sababu matibabu ya kansa huwa iko na zile tunaita side effects sana sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikaenda tena kufanya, ilikuwa MRI.
Mhm.
Nilipofanya wakaniambia in my uterus ama kwa kizazi wanaona kuna kitu ambacho hawajajua ni nini.
Mhm.
So ndio wakanifanyia test tena, wakaniambia kuna kansa nyingine inaanza kwa kizazi.
Mm.
So hiyo ni mara ya pili. So vile nimeelezea ya kwanza, mara ya kwanza sikushtuka vile, lakini mara ya pili ilinigonga, sababu nilikuwa nafikiri sasa ugonjwa umeenda, ninaanza maisha tena vizuri, lakini sasa ikabidi kwa sababu nilikuwa najua ule uchungu mtu anapitia matibabu ya kansa, gharama, vile lazima ujitolee, vile mwili unadhoofika ukifanywa treatment ya kansa, ilinishtua sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na hapo ndio nilijua for the first time niliona sita survive, niliona sitaishi, na nikashtuka sana.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini nikakaa kidogo nikaona nikijiangalia mwili naona bado niko strong.
Mhm.
Nilirudi tena, nilipoambiwa mara ya pili niko mgonjwa, nilitoka nje ya ofisi ya daktari, kaenda kukaa nje almost lisaa lizima nikifikiria.
Mm. Mhm. Okay.
Siwezi kukwambia nilikuwa nafikiria nini, but nilikuwa nasikia ni kama nimekuwa blank, yani sina idea yoyote, sijui nitafanya nini.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nimeenda check up peke yangu.
Mhm.
So from Mombasa to Nairobi alone, and then zile news unapewa ni you have another cancer starting.
Ni mbaya.
So from then nikarudi kwa daktari nikamuuliza what do we do, tufanye nini?
Mhm.
Ndio sasa akaniambia usiwe na wasiwasi, tutafanya test tena, na kama kuna kansa ambayo inaanza tena, so long as inaanza na haijasambaa kwa sehemu zingine za mwili, akanihakikishia nitatibiwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So hapo ndo alinipatia ile tunaita morale na encouragement, na nikashika safari yangu tena nikarudi nyumbani Mombasa, that is, nikakuja kueleza jamii pia, especially my husband alishtuka sana, na for the first time niliona hata yeye mwenyewe anaona sita survive.
Mhm. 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 Mhm.
So the second time ilikuwa ngumu kwa sababu ilikuwa matibabu ilikuwa ghali, very expensive, na pia sababu huu mwili ni ule ule umepitia yale matibabu ya kwanza, chemotherapy, radiotherapy na ingine inaitwa brachytherapy.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ni mwili ambao umepata zile changamoto, kwa hivyo sikuwa na nguvu kama mwanzo.
Mhm.
So kila mtu nikimwambia niko mgonjwa tena, alikuwa unaona tu kwa uso, kila mtu anakufa moyo.
Mm. Mhm.
Lakini nilipoenda kwa daktari akanieleza ile matibabu nitapata, mimi sikufa moyo, nilipata morale, nikapata encouragement na nika move forward with the treatment ambayo ilikuwa ni a major surgery ambayo nilifanya.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Mimi kuzaliwa kwangu sijawahi, sikuwa nimelazwa hospitali.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kulazwa hospitali nifanywe surgery, a major surgery ambayo ilikuwa ni ya kutoa kizazi, kutoa zile zinaitwa ovaries ama sijui ni begu ama zinaitwaje kwa Kiswahili.
Ilikuwa the first time. Mhm. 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 Mm.
So kutoa ovaries, then pia Ilikuwa changamoto kwa sababu kumbuka daktari alikuwa ameniambia ni kansa ya pili inaanza. Na mara ya kwanza nilikuwa nimetibiwa na ile njia inaitwa radiotherapy ambayo inachoma ile sehemu ambayo inakisiwa kuwa na ule ugonjwa.
Madamu, wacha nikukatizie kidogo.
Okay.
Okay. Mtazamaji wangu, tunaona story ambayo madamu anatupatia ni nzito sana. Wacha tuende mapumziko mafupi, tunapoenda kurudi ataenda kutusimulia zaidi kuhusu safari yake ya kansa. Asante mtazamaji wangu kuzidi kuungana nami katika kipindi hiki cha Kovu la Jamii. Kumbuka bado tuko na Madam Jennifer ambaye anaendelea kusimulia story yake ya safari yake ya kansa, ambapo alikuwa anatueleza sasa alipopata habari kuwa amepata phase 2 ya kansa, yana zile changamoto ambazo aliziweza kupata. Yes, Madam Jennifer, tunaweza kuendelea pale tumeachia kabla ya kwenda mapumziko.
Okay, nilipoenda matibabu, kumbuka nimesema ilikuwa ninapitia tuseme ile wanaita radical treatment ambayo ilikuwa inahitaji surgery ambayo ni operation ambayo ilikuwa ni ya kutoa zile sehemu ambazo daktari alifikiria au zilionekana zikiwa na shida. Na ilikuwa na changamoto nyingi sababu nilikuwa tayari nimepitia ile inaitwa radiotherapy ambayo ni kama kuchomwa na miale ambayo iko radioactive. So kwa sababu ya pale nilikuwa naogopa pia sababu nilifikiria sitapona kwa sababu vile mwili ulikuwa umeathirika sababu ya yale matibabu.
Matibabu.
Lakini nashukuru Mungu nikapitia yale matibabu nikamaliza, zile sehemu ambacho ni kizazi walitoa kwa ile surgery wakapata ni kweli kulikuwa na kansa ilikuwa inaanza. Na baada ya pale daktari akanambia nikae 3 weeks afanye consultation. Uzuri ule after ile surgery au ile operation ule ugonjwa ulitolewa pamoja na ile uterus. So nikabaki sina ugonjwa. Lakini daktari akaniambia na consult, akafanya consultation akaniambia lazima nipitie tena chemotherapy round ya pili ambayo haikuwa rahisi. Nafikiri sababu mwili ulikuwa umepitia mambo mengi, ili nilipeleka chini sana, ilinipeleka mbio sana, ambapo nilipitia mambo kama nikapoteza nywele yote, miguu yangu ikakuwa affected. Hata saa hii nikitembea miguu yangu huku chini sababu ya ile dawa ambayo imepitia kwa mwili wangu kwa siku nyingi au kwa mara nyingi, pia nerves zikakufa, ikawa sina senses. Okay, hazikufa, nafikiri hazikufa zote kwa sababu kuna kama mikono ilikuwa siwezi shika na nilikuwa siwezi shika kalamu, na ujue mimi ni mwalimu. By the time nilipotibiwa nikirudi kazini, kurudi kufundisha, nilikuwa siwezi shika kalamu. Lakini sasa naweza shika. Meaning
Zinaanza kurudi.
Zinaanza kurudi, naendelea kurecover pole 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 pole.
Na sahi kwa sasa sehemu gani ya mwili ambayo still bado haufeel hizo senses?
Saa hii sasa ile imebaki sasa ambayo senses hazijarudi kabisa kwa sababu ya nerve za mwili ni vidole za miguu.
Oh, miguu.
Miguu ndio zimebaki sasa.
Aha. Na wakati madamu ulipopeana hii habari kwa familia, unasema familia ilishtuka, lakini ulipata any network support from the family or anyone, your friends?
Yeah, okay, most of the time mgonjwa wa kansa huwa anaogopa kusema kwa sababu ya ile stigma. Sababu ukiambia watu, most of the people wanafikiria you are dying. So most of the time inakubidi sasa uambie ile tunaitanga kwa kizungu the inner circle, wale watu ambao wako close na wewe. Kwa hivyo niliambia tu some few family members, lakini after surgery, kwa sababu sasa huwezi eleza, huwezi potea. Wajua surgery lazima ulazwe hospitali ukae kule, inabidi sasa uambie sasa some few friends na some few family members ambao unaona they are strong, wanaweza stahili ama wanaweza stand ile shock. Kwa hivyo nilieleza kila ule ambaye alikuwa karibu wakati huo.
Na wakaweza kupata msaada.
Yes, nilipata msaada.
Na sasa as in madam, naona hii process like sioni kama umetueleza kwa upana zaidi hiyo process hiyo procedure ya matibabu. Like sasa unajua ulikuwa unasema uko sehemu za Mombasa, si ndio? Na ilikuwa unapata matibabu Nairobi. Hiyo journey, hiyo process yote kwenda kurudi, ulikuwa unaweza manage vipi? Na ile hali uko mgonjwa.
Okay. Okay, Kansa ikipatikana ikiwa haijasambaa kwa mwili, unaweza jisimamia, ambapo unaweza jipeleka hospitali ukatibiwa na ukarudi. Lakini kwa sababu ya urefu kutoka Mombasa kwenda Nairobi, kulikuwa na changamoto kwa sababu immediately unapata surgery, immediately unapata chemotherapy, mwili wako unakuwa hauna nguvu. Lakini okay, tena unapoteza ile inaitwa kinga ya mwili, immunity ya mwili inaenda chini, ambapo sasa wakati unasafiri unavaa barakoa, mask. Mimi nilianza kuvaa mask wakati ule, hata wakati wa corona vile umefika watu wanavaa mask, nilikuwa najua kazi ya mask ni nini, kwa sababu inakukinga, kwa sababu ile immunity yako ikishuka sana sorry, ugonjwa wote unaweza ingia na unaweza kuathiri. Kwa hivyo kutoka Mombasa kulikuwa na changamoto, kwa sababu lazima ujikinge kwanza na infections, na sababu ya distance mpaka utafute pesa upate, hata kama inawezekana tikiti ya ndege ndio uende tu bila kuchukua muda mrefu, sababu huwezi kaa sana kwa basi, kwa sababu hata kama basi that time zilikuwa zinaenda usiku, huwezi ku withstand ile stress.
Okay, madam, pengine niulize, wakati ulipotolewa kizazi, na unajua ukitolewa kizazi kuna sehemu moja ya mwili imetoka, inamaanisha kuwa huwezi kuweza kushika mimba tena kwa sababu umetolewa kizazi. Hapo ulijisikiaje madam, to be honest?
Okay, ukitolewa, okay, kabla sijatolewa kizazi, kwa sababu ya matibabu ya ile ya kwanza, ile ya 2014, nilikuwa siwezi kuzaa, ni vile tu siku daktari akaniambia hakuna haja ya kutoa that time. But since 2014 the first treatment ambayo ilikuwa radiotherapy, sikuweza kuzaa kutoka that time.
So ili affect wakati ulipata hiyo kansa ya kwanza, ili affect paka kizazi?
Yes, ile treatment, ile madawa, ile njia ya kutibiwa ili affect kizazi na nikaweza, kuna ile inaitwa menopause. Mimi nilifika menopause nikiwa 38 years old.
38.
Yes, sikuweza kupata, okay, ile kupata damu ya mwezi, vitu kama hizo, iliishia hapo. Then kwa sababu nilikuwa na watoto watatu, nilishukuru Mungu kwa wale na nikasema hata kama siwezi kupata mtoto tena, nashukuru Mungu kwa sababu alinipatia wale na pia ameniwezesha kupona. Yes.
Yeah. Na madam, ulipata any obstacle challenges wakati unaendelea na treatment zako?
Yeah, kulikuwa na challenges kadhaa. Challenge moja ni stigma. Unapata mtu akikuona kama una nywele. Okay, mimi nilipoanza kutibiwa, especially mara ya kwanza haikuwa mbaya sababu I was very strong and treatment haikuwa very intensive, but the second time treatment ilikuwa na nguvu sana. So unaona vile mtu akikutana na wewe una nywele, anaanza kuuliza nini, nywele imeenda wapi? So ile kumweleza inakuwa ngumu sana. Na ule ambaye umemweleza, unamwambia akikuona vile unafanana, kwa sababu ile dawa inatoa nywele zote, hata hizi nyuzi nini kila mahali. So inakuwa ni ngumu sana mtu ku withstand ile shock. So unaona tu huyu kwa kweli ameniona naenda. Then changamoto nyingine ni matibabu. Matibabu ya kansa iko pesa nyingi sana. So unaona, okay, wakati huo nilikuwa na insurance, but nilitumia insurance yangu yote to the maximum mpaka nikamaliza kila kitu. Mpaka ilikuwa ngumu sana kurudi kwa the same insurance the following year. Kitu ingine changamoto ingine nilipata ni sababu nimepitia very challenging, a lot of drugs in my body. My body became very, very weak. So nilirudi nyuma sana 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 sana. Saa ingine kwa sababu ya dawa nyingi unapata hata saa ingine unasahau vitu, but nashukuru Mungu saa hii nashukuru niko sawa.
Yeah.
So inakuwa ni challenges nyingi nyingi sana. Ile iko ile ngumu sana ni maisha yangu haitawahi kuwa the same again.
So unaishi na hilo kovu, utaishi nalo milele.
Nitaishi nayo milele na milele. Siwezi rudisha kizazi.
Yeah, true.
Ile surgery, ile operation ilikuwa kubwa sana. The scar is still there across tumbo yangu.
The sky is still there.
Siwezi toa.
Na huwezi futa ati si raba unaweza futa.
Hauwezi.
Na sababu ya changamoto za ushawahi shikwa na kansa, unaona mtu anakutumia message anakwambia ulipona, mwingine anakwambia bado uko, yani unasikia mtu anakuuliza swali mpaka you are like okay. Challenge nyingine kubwa ni sahii kuna watu wengi sana wa kansa. Anytime nasikia kuna mgonjwa wa kansa ametuacha, inarudi tena kutoka zero vile nilianza treatment.
Afresh.
Naona itarudi tena ama itakuwaje, yani ninashikwa na wasiwasi kabisa, lakini tena nakumbuka, oh, I'm doing very well. So si rahisi kuishi. Ni kuishi na ukijua ulikuwa na huu ugonjwa na unamaliza watu, na unamaliza watu ambao unawajua, unamaliza watu ambao umepitia na wao hata treatment. Kuna na wengine they are very young, wengine they are very old, wengine they are okay. Like hivyo, kama unaweza kumbuka the former CEO wa Safaricom, Bob Collymore, pia alimalizwa na kansa.
Ukweli. Na cancer.
So saa ingine unajiuliza, ah, kumbe kama so and so ameenda na mimi, unaona unashikwa na ile uoga kabisa, lakini unajipa moyo unasema, "Ah, wacha tuone vile itakuwa."
Yeah. Pamoja.
Yes.
Na madam, wakati unaendelea na matibabu, were there any services ama programs zozote ambazo zilikuwa zinakusaidia wewe ku recover?
Programu ile sana ilinisaidia ni kuna group moja inaitwa Breast Cancer Survivors Coast. Kuna a lady there anaitwa Betty. Betty nilikuwa namuuliza maswali mengi sana juu ya, kwa sababu yeye ni survivor wa cancer. Although ni cancer ya breast, but side effects nyingi sana za chemo za nini ni kama ziko the same. So hiyo that body imenisaidia sana, yeah, mpaka wa leo.
Mpaka wa leo. So madam, sasa wakati ulipotolewa kizazi ukanini hizo, after kutolewa kizazi, si zile reactions zilikuwa zimeanza kwa mwili, huwa unachukua muda gani wakati mpaka nywele zianze kutoka?
Okay, nakumbuka nilipopata the first treatment. Okay, the treatment sana sana zinakuwa sita, wengine wanapata tisa. So ile treatment ya kwanza tu, after like a week nywele zilikuwa zishamwagika. By the time naenda treatment ya pili, sikuwa na nywele.
Wakati nywele zimeanza zinatoka at once ama like ukishika hivi unaona imeanza kung'oka?
Ikitoka usikii uchungu. That is one thing. Usikii uchungu. Alafu kuna kitu moja watu wanatakikana wajue. Cancer treatment huwa haina uchungu. Ati utafanyiwa kitu usikii uchungu, no. Unless maybe operation, hiyo surgery maybe. Lakini zile side effects za zile dawa ndo zinaleta shida zote.
Well, mtazamaji wangu, umeona ni madam amesema kuwa ako na kovu, kovu ataishi nayo maana ameweza alitolewa kizazi. Unaona amesema kuwa ako na scar katika sehemu lake za tumbo baada ya kufanya treatment. So unaona kuwa madamu anaishi na kovu ambalo hawezi kuliacha, ambapo hilo linamletea changamoto kubwa na pia anapata changamoto tofauti tofauti kupitia na watu walio nje. Lakini mtazamaji wangu, tunaenda mapumziko mafupi, tunaporudi tutaenda kuendelea zaidi na story ya madamu. Wale mtazamaji wangu, shukran sana kwa kuzidi kutazama Kovu la Jamii. Kumbuka Kovu la Jamii ni kipindi ambacho tunazingatia changamoto ambazo watu wanapitia ama shida ambayo watu wamepitia na wala, ama watu ambao wanaishi na kovu, na bado tunaendelea kupiga story na madamu akiendelea kutueleza. Sasa kwa sasa nataka kuelezea recovery yake ilienda aje ya kansa mpaka vile alivyo sasa hivi. Yes madam, tunaweza ku
Okay, kulingana na yale mambo nimepitia ni nilipomaliza ile dawa ile 6 cycles na nikafanya several tests. Kuna test ambayo nilifanya mwisho mwisho inaitwa PET scan. Na nilipofanya PET scan, daktari akaniambia there is no cancer in my body. Cancer, hakuna cancer kwa mwili wangu. Na akaniambia nenda sasa uishi maisha ya kawaida. Lakini sasa kwa sababu ya ile operation na kukaa bila kufanya chochote, nilikuwa nimegain weight sana. Nilikuwa nimekuwa na uzito wa mwili mwingi sana. Na daktari akaniambia ndio nikuwe na maisha ya kawaida lazima nipunguze ule uzito. Lakini mwili ulikuwa umekuwa kwa njia ambayo singeweza kupunguza ule uzito sababu niko na operation nimefanya, sababu sikuwa nimemaliza mwaka after ile operation. Pia Miguu ilikuwa inanisumbua mpaka leo kuna mguu unasumbua ambao hauko strong vile. Nikimaliza treatment yangu nilikuwa natembea na crutches. Crutch moja kwa sababu ya hii mguu, sababu ya ile surgery nilifanya. Na pia nilipomaliza matibabu mwili ulikuwa hauna nguvu, nilikuwa sina nguvu. Alafu sababu ya yale madawa nilikuwa sitoi jasho, sijui kwa nini. So kutoka pale daktari akaniambia nianze ile inaitwa physiotherapy, yani kufanyishwa mazoezi na daktari. Nikajaribu kwenda kwa daktari nikaona inachukua muda sana. Nikarudi kwa daktari nikamwambia naona ile physiotherapy ambayo daktari inachukua muda na nataka kufanya mazoezi ya parts zote za mwili. Akaniambia nenda utafute gym ambayo iko na professionals, yani mtu ambaye amefundishwa vizuri, ambaye ataweza ku na wewe akuelewe vile uko na ndio, na usimfiche kitu, mwambie tu vile vile imetendeka nini nini, alafu akikuelewa ataweza kutembea na wewe. Ndio nikafikiria kuna a lady ambayo wanasema ni kama Mungu alimleta, yani ni kama baraka kwangu. Yani Mungu alimtayarisha siku moja nikipitia challenges, siku moja nishike mkono.
Challenges. Yeah, exactly.
Huyo msichana anaitwa Sarah Kamau ambaye ndio anafanya kwa hii gym ambayo inaitwa InShape Ladies Kenya. Ni gym ambayo ni ya wanawake peke yake. So mimi nilikuwa na namba yake, nikaanza nikamtafuta, nilikuwa nimepata namba yake some time back. So nikakumbuka, nikampigia. Nikamweleza kwa simu, nikasikia tu amenyamaza kidogo, akaniambia we njoo tutaona vile tutafanya. So hiyo kuniambia we njoo tutaona vile tutafanya, hiyo ndo ilikuwa matibabu yangu ya kwanza ya kusikia mtu amenikubalia nikuje aone kama we can take a step together.
Ya kwanza
Ndio nikakuja vile umeona stairs pale, they are challenging. Nikapanda nikapanda, nikaja nikampata, nikamweleza, nikaona ameniangalia, akaniambia usiwe na wasiwasi, akaniambia tutatembea pamoja pole pole. So na tulitembea pole pole pamoja pamoja tangu 2018 June ndio nilianza kuja hapa. That time nilikuwa na 110 kilos. Nimegain weight, niko ninaogopa watu wasijue ni nini, kwa sababu sitaki mtu aniambie anything negative, sababu nilikuwa nataka ni focus kwa kurecover sasa kimwili.
Matibabu kurecover.
Sasa ugonjwa umeenda, mwili sasa hauna nguvu, nimerudi kazi, sijiwezi, siwezi panda stairs, so I really needed to recover. So tukaanza kutembea na yeye, ananifanyisha mazoezi. Kuna pia other gym trainers hapa kwa gym. Sasa ile hayuko and wengine wananiongelesha, wanani guide what to do. But yeye mwenyewe particularly ali play a very big role. Sababu aliweza kunimonitor. Ninamwambia hii siwezi fanya, ananiambia wewe pumzika, nitakuonyesha what to do. Hivyo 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 hivyo. Nakumbuka nilipomaliza the first month nilipima kilo nikapata nimepoteza nusu kilo.
Uliona kama ni miracles.
Nilifurahi, half a kg. So mimi sikuwa nimekuja ku lose weight. Nilikuja kuona kama there is something which can be done to my body. Yaani kitu tu ambacho kinaweza fanywa kwa mwili wangu nisikie mimi tena.
Yeah.
Na mwezi umeisha nimepoteza nusu kilo. Hiyo ilinipatia motisha. Nikampigia daktari, daktari akanicongratulate kweli. Then from there nikajua kumbe it's possible. Then after one month kukawa kuna photoshoot hapa kwa gym. Na ujue sijiwezi.
Ni ile kung'ang'ana.
So the same same lady Sarah akaniambia njoo uchukue picha tu, tunataka kufanya photoshoot ya gym, come and we want a photo of you. I was like, ni kama niliangalia nyuma niangalia kama ni mimi ananiita, cause I was like, you also considering me? I was like, how? Nilipofanya ile photoshoot nikaona picha yangu ya kwanza kwa Instagram nimeshika weight hivi, nilikuwa nimeshika 10 kilos. Sikuamini. Hiyo ilibadilisha mawazo yangu sana. Watu wengi nafikiri hata hawakuelewa, but to me it was big because this is me. The gym is even taking me a photo to show people that people can.
I decided now, if this is the case, then let me put all my efforts there. Since 2018, I've never looked back. And currently, I've lost 22 kilos.
Wow.
Since 20, and I know it's a long time, but I decided it to be a journey. You know, I cannot run fast.
Yeah, true.
I cannot lift things a lot, heavy weights and doing so many things with a faster speed. Okay, I've improved, but not like the way other people can do it. But I said, since there's a place I can go, sometimes I call this place my second home. Because the place or the part this place has played, that is InShape Fitness Kenya, has played in my health. No one can explain, only God can understand.
Only God, yes.
Because I couldn't, you see that stage there? I couldn't go up there. And I remember the trainers used to tell me, just go up, go up, go up. And then I'm like, you have to hold my hand. And they used to pull me up. But now I can do it alone. That was another step I couldn't do. But I just thank God for this place, for the owner who decided to come up with it for ladies only. Because I believe if this was a mixed gym, I couldn't have come. Because I could have paid a lot of attention to what people would have said.
Twende, 3, 2, 1, go.
Nasikia kama kametoka.
No, not yet.
Oh,
Breathe.
oh,
Go. One more.
back is out.
One more, one more, one more, one more. Aye, take the dumbbell. Unataka kujifanya sana. Twende. Go, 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 go. Squat kidogo Majelo. Haiendi chini. Squat. Faster.
You're not working out. Yeah.
5 more. 4 more. Utakoma. 3 more.
You're not working out.
Hii ni warm up. 2 more. 2 more, 2 more, 2 more. Twende zetu nyumbani.
Last two.
1 more. Hiyo ya mwisho. Since I met Jennifer until right now, she has improved greatly. Like there are so many things ambazo, simple, simple things ambazo alikuwa hazifanya, and right now she's doing them with ease. She has lost so much weight that hata mimi mwenyewe nilikuwa sijaona, mpaka ukienda kwa her before photos ukiangalia na saizi ndo I realize, oh, the journey has been very long, but I'm proud of where she is right now. Oh, so when Jennifer came, there are so many things alikuwa hazifanya. Like in class ilikuwa kuna vitu ambavyo we were not really, hatukumweka ati kwamba she was too special of a case, but there are some workouts ambazo ilikuwa bidi afanye more than the rest of the people. Like sasa kwa stretching, she had to do more of the stretching than the normal workout. So kwa class tulikuwa twamwacha afanye with everyone, lakini akifika gym area there was a bit of one-on-one attention given to her. For me, at first when she told me, I was shocked, because when I met her, one of her legs she was not walking properly. One of her leg had a bit of an issue. She still has it, but at least saizi ameimprove. Alafu looking at her and you're feeling, okay, this is a mother of 3 and she's a fellow woman. So for us it was like, for me especially, it was too much. Like akikwambia whatever she has gone through, alafu unamwangalia most of the things that she was not able to do na saizi weza fanya, it's a big accomplishment. Like she teaches a lot. Oh my God, I'm so proud of so many things about Jennifer. And I'm proud of the fact kuwa her consistency is one that I cannot explain. I've got people that have got no conditions, but for them working out is like, we have to push each other. She pushes herself. She will call if she knows she's not coming for workout. She's committed. She has decided to change even her own family.
She has gotten them to the gym. So for us, it's a very big accomplishment. My advice to anyone in Jennifer's condition or in any type of condition, as long as you have the doctors okay, it's okay to work out. Even if you start small, it's not a matter of where you are going, but each step that you take. So if you can start with walking, it's a workout. If you can start with swimming, it's a workout. If you love dancing and it's your workout, that's up to you. But do something instead of just sitting at home. You can find us at InShape Ladies Fitness. It's located between Bima Tower and Naivas Supermarket, Meru Road. On your left, there's a big signpost with the name Gym. So there you can come and we will be waiting for you. Hapa.
Ai.
Go. Wait. Hapana. Pandishwa mwingine. Meka. Okay, let's go. Why are you seated? Hey, shika hapa position hapa Majelo. Hapa.
Miguu haijaingia vizuri.
Atwende. Good. Faster. 5 seconds. 4 seconds. 3, 2, 1.
Second yako ni refu. Then after that, because of what I had gone through, I decided to register an NGO. I've registered an NGO. That NGO is to create awareness. You know, I discovered that I had cancer from nowhere. I can't tell you this is what made me go. I just decided to go and check what is happening. I didn't have any sign of sickness in my body. So, and I said, if that enabled me to know that I was sick, let me create awareness.
Awareness.
So I decided to register an NGO. It is Jennifer Cancer Foundation. It is called that even Instagram, Facebook, Jennifer Cancer Foundation.
Yeah.
And the main purpose of the NGO is to create cancer awareness.
Awareness.
Just to tell people cancer is there. You need to keep fit. You need to eat well. And in case you are sick, make sure maybe if possible, let the disease be caught as early as possible.
Possible.
Just the way it was discovered in my body as early as possible. And that's why it was possible for me to be treated. And that's why it was possible for me to be alive even today and still continue with my life, my job, my daily life.
Your journey, your life. Yes.
Yeah.
Haya, tukikuja kwa job, madam. Wakati ulipata ulipokuwa mgonjwa, ulipokuwa kule sehemu za Nairobi, sehemu za kazi, sijui kulikuwa aje? Maana unajua hiyo kipindi ambapo ukipata hiyo matibabu ilikuwa ni kipindi kirefu. Na kule kazini sijui kulienda aje mpaka wakakupatia muda ama kuna challenges ulipata huko side za kazi?
Okay, nakumbuka the first time nilipokuwa mgonjwa nilienda hospitali kama shule zimefungwa. So ikawa sasa nimeanza matibabu Nairobi na siwezi rudi Mombasa.
Yeah.
So ilibidi sasa principal back then anisaidie kwa kucommunicate to my employer, that is the TSC, ndio ijulikane kama niko mgonjwa. So niliandika barua ikapelekwa, nikapatiwa ile ruhusa ya inaitwa sick leave. So kwa sababu si kuzidiwa nikalazwa hospitali, ilibidi after some time I report back to work. Ninaona siwezi, I ask for more sick leave again, vitu kama hizo. So kazini haikuwa rahisi sometime because kuna ile masomo mimi nafundisha, hakukuwa na replacement immediately. And I remember kuna wakati principal alikuwa ananiambia, "Si ujaribu tu ufundishe." Nikamwambia sitaweza, naweza ingia nijaribu kuprepare kazi, prepare maswali ya wanafunzi, but ile kuingia nifundishe watoto, can you imagine una nywele unaappear kwa watoto, they'll be like, "What is wrong with you?" And then itabidi uanze kuwaeleza, because being a teacher for some time, wale wanafunzi wanakuwa close to you, so wakiona there's something wrong, lazima uwaeleze.
Yeah, true. Yeah, true. Oh, yeah.
So Haikuwa rahisi mimi kufanya kazi nikiwa katika ile hali, but nashukuru walimu wenzangu walinishikilia, ofisi ilinishikilia na nikamaliza my treatment vizuri, nikamaliza my sick leave vizuri na nikarudi kazini na tukaanza kuchapa kazi sisi wote.
Na madam, ilichukua kipindi gani kwa nywele zako kuweza kurudi kichwani?
Nilipomaliza treatment ilichukua like around 3 months. Ndio sasa nywele ikamea nywele sasa. Mwanzo inamea kama nywele ya mtoto mdogo nyepesi. Yeah. Kama vile kama imepakwa relaxer hivi. Inamea hiyo inaendelea, unanyoa hiyo, inamea sasa nywele yako ya kawaida.
Mpaka sasa ndio inakuwa iko vizuri.
Yes.
So tukirudi hapo kwa shuleni madam, nini as in shule kuna any support walikupatia
Yes, niliporudi kazini, some people were really shocked. Kwa sababu nilikuwa nimepitia mengi na wale ambao walikuwa wameniona nikiwa mgonjwa, they were so shocked that I went back to work. I think I'll show you some photos. Hata mimi saa ingine huwa nakaa naona hata mimi saa ingine siamini kama I'm still niko sawa because I went through a lot, a lot.
You're still.
Kwa sababu I remember the last treatment nilifanya ya chemotherapy, that is ile kuwekwa dawa ile sasa. Nilienda kulazwa hospitali sababu nilikuwa ni nguvu zimeisha, immunity imepungua. But lucky enough, after like 3 days, daktari akaniambia, "You okay, go home, I've discharged you." I'm like, "Are you sure?" And I went back home and I was able to recover.
You went back home.
Okay, I'm Madam Agnes, Principal Star of the Sea, which is in Mvita Sub-County, Mombasa County. Okay, Madam amekuwa nasi kwa muda kama mwalimu wa fizikia, na tangu aanze kuungua hadi wa leo naweza sema amepata nafuu, ako na uwezo wa kuendeleza kazi yake kama kawaida. Hata kabla uambiwe hali yake, ungeweza kujua kama ashawahi pata ugonjwa wa saratani. Okay, usimamizi wa shule umeweza kumwelewa tangu aanze kuungua na tumempa nafasi ya kupata idadi dogo ya masomo, yani workload. Workload yake ni masomo 8 kwa juma kutoka 27. Kwa hivyo tumempunguzia mzigo. Jambo la pili pia tumempa ruhusa ya kutofika shuleni mapema kama inavyostahili kwa walimu wengine, ambapo ni saa 2 kamili asubuhi. Kwa hivyo masomo yake kutokana katika ratiba ya masomo kuanzia kama saa 3 hii ni hivi. Upande wa shule kama vile tujuavyo, there's no vacuum in administration. Kwa hivyo kulikuwa na stand-in. The mkuu wa idara, head of department, aliweza kupata a stand-in. Kwa hivyo masomo yake yakusitishwa, yalikuwa bado yakifunzwa kutoka pale alipowaachia, na alipojiunga nasi tena akachukua darasa lake, lakini tukampunguzia ile nimesema hapo awali. Hali yake haikubadilika. Kwa hakika yeye ni mchapakazi, hata somo lake linatoa matokeo mazuri shuleni. It's one of the subject that do well. So naweza sema baada ya yeye kutoka hospitali ameendelea vizuri kama kawaida kwa yale masomo anashikilia. Hatukuona yakienda chini ama utendaji kazi wake ukienda chini kwa sababu ya hali hiyo. Alijikakamua sana, hata sasa anajikakamua. Okay, ushauri wangu kwa serikali ni kwamba kama tujuavyo, gharama ya matibabu ya saratani iko juu sana, kiwango cha kwamba Wakenya wengi kulingana na hali ya uchumi hawawezi. Kwa hivyo ningependekeza tu kwamba serikali ihusike sana kuhakikisha vile sasa kuna hali ya ugatuzi, watu wawe wanaweza kupata matibabu Katika maeneo yao ya ugatuzi, pasi na labda kusafiri tu labda hospitali kuu ya Kenyatta na wengi kwenda ng'ambo. Kwa hivyo gharama ikiwa chini na iwe matibabu yanaweza patikana humu nchini, hali hiyo inaweza kusaidia sana raia. Jambo la pili ni kuhamasisha wananchi kuhusu ugonjwa wa kansa, kwa sababu watu wengi madaktari wakiwatangazia after diagnosis wako na kansa, wanaona tu wamekufa, na hali hiyo peke yake inaweza kulemaza mtu sana. So uhamasishaji utasaidia mtu ajue kuugua kansa sio mwisho wa maisha. Kuna very many cancer survivors ambao wanaendeleza maisha yao kawaida kama wa madam here, Madam Makulu na wengine wengi kule nje. Jambo la tatu, pendekezo langu la tatu, tuwe na wataalamu. Hatuna wataalamu wengi na wa kutosha humo nchini. Yeye ni mchapakazi na she came out stronger, that's what I can say. Because kama mimi nilijiunga na shule ya Star of the Sea last year January. She came to me, she confessed her status, I couldn't know. And what I can say, she's a fighter. She has come out strong, even the COVID season. It has not deterred her. Haijamkwamiza kabisa kikazi. Na amejitolea kusaidia wale wengine, hasa wale wanaugua, kwa kuanzisha hii cancer, Jennifer Cancer Foundation. Kupitia hiyo anafikia watu wengi sana. Ushauri nasaha pia amewahi kushauri msichana mmoja alikuwa a young girl, she had cervical cancer. She could ask for permission aende amhudumie na ampe ushauri. She wanted to commit suicide. So amesaidia sana watu kwa mawazo, maneno, ushauri nasaha. Na pia anytime kuna patient hata ana post kwa tutors wall, sisi yetu Star, we have assisted several, hata kwa kiuchumi, kusaidia hospital bill. Kwa hivyo I really admire her, by the way. She's very strong. And ugonjwa badala ya kumlemaza, she came out more stronger than before. Ni mtu wa kupigiwa mfano. I really admire her. And I wish all cancer survivors can be as strong as she is, to show that suffering from cancer is not the end of the world. You can still perform and deliver kama mtu yeyote yule. Kwangu ni kuwashukuru tu kwa kumpa hiyo nafasi, kwa sababu ni njia moja yake ya kutaka kuhamasisha watu kupitia yeye mwenyewe binafsi. And it can never be better put than somebody kutumia mfano wake mwenyewe kupitisha ujumbe kwa wengine. Inaeleweka na ina uzito kuliko tu maneno matupu ambayo hayana mfano.
Jambo, kwa majina mimi naitwa Rebecca Nandwa, nafanya kazi Star of the Sea High School. Mimi ni secretary kwa miaka mingi. Ninamjua Madam Jennifer tokea akuwe posted hapa. Kuna wakati kipindi ambacho kama miaka mitatu minne ambayo iliyopita, Jennifer alikuwa akikosa shule, sick off, on off on off. Na kabla wakati wa hiyo sick off alikuwa kwa kwanza hajatuambia ugonjwa wake ni nini, ilikuwa tu ni magonjwa tu ya kawaida. But kuna wakati hiyo sick off ilikuja ikakuwa imepita kiasi. Kwa hivyo sasa hapo inakuwa pia hata file inakuwa kuna question marks nyingi, kwa sababu inaonekana kama ni critical illness but ni kama ambaye imejificha. I think ni wakati huo alikuwa hajakuwa tayari kusema hiyo shida yake vizuri, lakini ilivyofika wakati sasa imekuwa ina tuseme it was sasa time imekuwa Hizo sick off zimekuwa nyingi. Sasa ikawa sasa inabidi ajieleze kwa urefu hali ya ugonjwa wake. Nakumbuka kuna wakati alikuja akasema kuwa ako na cancer, but it was as if hata staff room alisema kama mzaha, it was as if hata colleagues wake hawakumuelewa na hawakuamini, na najua ni kwa sababu ya vile alikuwa yeye mwenyewe amejichukulia, cause ilikuwa kwa amechukulia tu kama ugonjwa wa kawaida. Tunajua mtu akiwa na kansa huwa anashtuka sana akisikia mtu hata yeye mwenyewe pia mtu ambaye cancer patients wengi wanakuwa waoga sana, wanakuwa irritated, wanakuwa sasa ni ugonjwa sasa ndio umezidi, kwa sababu huo ni ugonjwa mkubwa. But with Jennifer alikuwa kwa strong mpaka hata ulikuwa akiambia mtu ana kansa, mtu anafanya kama mchezo, anaona kama ni mzaha, kwa sababu kuna wakati hata walimu walikuwa anasema huyu Jennifer anacheza na ugonjwa unaitwa kansa, anasema ana kansa, anajua ugonjwa unaitwa kansa. But kuna wakati ilikuja sasa akalemewa, akawa ni mgonjwa zaidi. Sasa ndio ikabidi sasa aseme ukweli, documents ikabidi hata kule kwa employer wake wanahitaji zile documents. Hapo sasa ndio watu wakajua kuwa ako na kansa. Sasa kwa vile mimi ni secretary na Jennifer akawa sasa hawezi, ameenda sick off for kama 2 weeks, 1 month, sasa hawezi kuja tena kabisa kazini. Ikabidi sasa zile sick off yatakikana aziandike mwenyewe. Ikabidi sasa hapo ndio wakati sasa nilikuwa I had to come in nimsaidie kama dada yangu, na pia vile mimi ni mama naelewa, yani nilichukua ule ugonjwa kama ambao ni mimi, kwa sababu niliona sasa vile anahangaika na hawezi kuja mwenyewe, cause alikuwako ameandikiwa tu barua, principal aliandika tu barua kuwa yeye ni mgonjwa. Ikabidi sasa kule TSC wamesema inabidi apply mwenyewe sick off. Sasa ikabidi mimi nikaenda kule TSC office nikauliza way forward, ikabidi niwaelezee huyu mwalimu hawezi kuja kazini, amelemewa na hayuko Mombasa, yuko Nairobi. Sasa hapo wakasema kawaida sheria, kama mwalimu hawezi mwenyewe kuapply sick off personally, inabidi kama mume wake amfanyie application ama mtu wake wa karibu. Ninajivunia Jennifer, ninapomuona ninasikia vizuri kwa sababu alifight ile battle na hakukubali kushindwa. Kama yeye vile yeye ni mama, ni mke, unajua si kitu rahisi, si jambo rahisi, lakini aliweza kuficha, at least aliweza kusimama. Yeye mwenyewe alijiambia kuwa yeye ni mzima, ndio sababu pia hiyo ilimwezesha, kwa sababu hiyo ndio nguvu alijipatia na akajipatia hope for tomorrow. Kwa hivyo kupitia kwa Jennifer, I believe watu wanapomuona yeye amekuwa kama ni ushuhuda, she is a living testimony. Na as for me, hiyo hali ya Jennifer amenipatia moyo, amenipatia nguvu pia, kwa sababu 2 years back my sister pia alipatikana na cancer, na alivyokuwa, by the way, hata yeye pia ilimchukua wakati kuja kudisclose kuwa ako na cancer. Yeye alikuwa na breast cancer, ilimchukua wakati. By the time anakuja kusema ilikuwako hata hiyo lump imekuwa kubwa, but wakati alikuja akaniambia, nikamwambia jipe moyo, kwa sababu mimi niko na ushuhuda. Kuna my colleague ambaye alifanyiwa na yuko sawa, na hata ukimwona saizi hawezi kujua kama yuko na kansa. Kwa hivyo hata hiyo hali ya Jennifer pia ni kama ambaye ninasema ni Mungu alikuwa ananitayarisha pia mimi Nisaidie na nipatie mwingine moyo kupitia kwa Jennifer. Kwa sababu hata before my sister kuna rafiki yangu mwingine pia alishikwa na hiyo breast cancer, na kupitia kwa hiyo pia nilikuwa na nikipata at least nawapatia moyo kupitia kwa Jennifer. Na hata Jennifer pia saa zingine ninakuja ninamuuliza, saa zingine ninampitia ninamuuliza anisaidie kwa mawaidha kupitia kwa experience yake, na hiyo pia imesaidia sana. Kwa hivyo survivors wote wa kansa ni vizuri kama mtakuwa pia mnasaidia wenzenu kupitia kwa hiyo experience yenu.
Asante sana. Kwa jina ni Mose Nelson. Mimi ni mwalimu hapa Star. Nafunza somo la kemia na fizikia. Madam Jennifer Makru Mwema tumejuana naye tangu niingie huku 2019 na tumekuwa tukifanya kazi naye katika kufunza na kusaidiana hapa na hapa ili kusaidia wanafunzi ili waweze kupata grade mzuri, especially somo la fizikia. Kupata ujumbe kwamba mwalimu mwenzangu anaugua saratani, nikiingia 2019 alikuwa anapata nafuu, alikuwa ashatoka hospitali, lakini chenye kilikuwa kinasalia ni hizi clinics. Alikuwa anaenda Nairobi, akirudi mara ako Mombasa anashughulikiwa, anarudi. Ukipata ujumbe kwanza, you feel sorry kwa mwalimu, na when you feel sorry in that particular case, you are ready to assist in any cases. Najua that particular emotion zinapokuja, kwa sababu mwenzako ameathirika na ugonjwa fulani, lakini alitupa moyo akituambia kwamba hii sio mwisho, na sisi tulifurahi kwa sababu ana moyo, wengine hukata tamaa, na amekuwa a champion for mambo ya kansa hapa shuleni, sensitizing, na hata katika kikundi cha walimu wa KUPPET Mombasa huwa ana sensitize anytime akona opportunity, anatumia opportunity sensitizing the members more about cancer, na amekuwa manufaa kwetu zaidi. Nikimwangalia kwanza namuona Madam Jennifer kama mama, kwa sababu ukimwangalia umri wake, watoto wake ni umri wangu. Sasa kama mama ana mashauri kwangu kama mwalimu ambaye nini, a young teacher coming into the profession, mashauri yake pia tunayafuata. Kuna ile professionalism na experience. Unajua experience inakuwa mingi zaidi ukikaa kwa muda, kwa watoto amefunza na muda amekaa hapa shuleni, anaweza kuelekeza mambo mingi kwa mengine, mambo mingi. Najua somo la fizikia pia is a practical subject which requires you to involve, na hii involving, yeye amezoea kutumia hizo mitambo na vitu zingine za physics kwa muda, inabidi ufanye nini? Uende kwake ili kupata nini? Mawaida. Madam Jennifer, what I can say, we thank God that Mungu amekuwezesha mahali umefika, na ile nguvu amekupa aendelee kukuongeza zaidi, ili unaposhughulikia wanafunzi washughulikie ugonjwa tena isitokee, lakini unapoendelea kupigana na huo ugonjwa na natumai umeisha, uwe na nguvu zaidi za kujenga kizazi kijacho, especially the next generation. We require these students, and also continue on sensitizing more and more people on cancer. You are of good to us, sensitizing us each month. This is a month for breast cancer. This is the screening in this hospital. Take advantage of it. Therefore, we are happy to get such information from you and keep on keeping on.
Yeah, that's nice.
And again, nilipomaliza treatment, one of my kidneys ilikuwa affected. So by the time narudi kazini, niliwekwa ile inaitwa stent, ambayo kuna ile pipe ya kutoa mkojo kwa kidney kwenda kwa bladder. Ilikaa ni kama inafungika. So ikaanza ku affect kidney na mimi sijui.
No, okay.
So kwenda tu test ingine, daktari ananiambia your kidneys are in danger. So nikaingizwa theater haraka haraka, nikawekwa stent. Lakini sasa akaniambia lazima urudi kazini, sababu pale umefikia huwezi endelea kukaa nyumbani.
Yeah, true.
Mimi nikarudi kazini. So ilikuwa changamoto kweli.
Tena kwa.
But nashukuru TSC.
TSC waliweza kunipatia kazi kiasi. Huwa sina lesson nyingi kama wale walimu wengine. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja ambayo naweza shukuru TSC kwa sababu ya kunipatia ile nafasi ya. Then also nishukuru my principal, sababu ya miguu huwa siwezi kustahimili baridi nyingi. Vile nimekuambia miguu yangu iliathirika sababu ya ile dawa.
Yeah, miguu.
So sometimes when it is very cold, I can go to school maybe a bit late, not very late, but I must teach. Siwezi kosa kufundisha. Lessons zangu lazima nifundishe mimi mwenyewe. Exam zangu nipeane, zimakiwe, vitu kama hizo.
Okay.
And again, I'm also a national examiner.
Wow.
I mark chemistry paper 3.
Chemistry paper 3.
ambayo it's practical, yeah.
Ah, congratulations.
So nimepitia changamoto, yes, but I'm still continuing with my life. And even during my treatment, I decided to do my masters, ambayo ilikuwa ni class za kusoma jioni, University of Nairobi. And I was able to graduate during the same time. So pia hiyo ni changamoto kwa watu ambao wanapitia mambo mengi, maradhi ya mwili, maybe ugumu wa maisha. Yeah, they can take that challenge and push through, push through.
Ah, madam, apart from kovu kwako mwenyewe kwa mwili wako, is there any other challenge, any other effect, any other scar you have apart from it?
In my body, maybe the scar of the sickness.
Yeah, the sickness.
But with cancer, cancer affects so many things. One of the areas I will never forget what cancer did to me was my son was in university in 2017, Strathmore, Nairobi. But because of seeing what I'm going through, he decided to drop. And akasema, "Mama, sitaendelea kukaa Nairobi kwa Mombasa. Mimi siwezi kaa bila kukuona." Na akawacha Strathmore College na akakuja Mombasa, tukakaa. Lakini sasa tuka Mombasa, thank God kuna universities zingine Mombasa. So alienda tena kuapply, ilibidi tu apply tena University of Nairobi Mombasa branch. Ndio akaanza tena upya.
Afresh.
Afresh. Akasoma pale. But nashukuru he is doing well.
Okay, that's nice.
Kitu nyingine ambayo ilikuwa affected, my family had a business ambayo I was like an advisor to the business. But because of my absence ama because kwa sababu ya hii ugonjwa, everything came down.
What kind of a business?
We had a bookshop. So it came down. Okay, it is recovering, but not as the way we expected to be. Yes.
Like you had a loss, like can you just estimate the loss?
Yeah, it was a serious loss. It was a serious, serious loss. Because of my absence, I can say the loss is between 3 million to 4 million. Yeah.
Hiyo sasa ni kovu lingine likubwa.
Hiyo ni kitu ingine ambayo itatufanya pia tukumbuke as a family. One thing cancer did. But we thank God for life.
Okay, let us talk about the Jennifer Foundation. So far uko na wanafunzi wangapi ambao umeweza kuwaelimisha on your foundation?
Okay. The foundation, because of, okay, we were doing very well before Corona, because being an NGO, and it's a local NGO, it's not an international. It's local means that we operate within the country. Our donors are just our friends, and it is not that old. This May, we cleared 2 years since the launch. So we don't have much, but we have several students we have seen through. Okay, some, not exactly 100%, but we assist where possible. Academically, we have paid like around 2 students' school fees.
Okay.
And we have several patients we are seeing through. Like currently, we have a patient in Kenyatta, 14-year-old. A young boy we met at Coast General just around a few months ago, who did the KCPE there. He's waiting to go to Form 1, but he has a cancer of the esophagus. We are still looking for funds for his treatment, and from friends, we get some few coins here and there, and we are pushing.
We are pushing.
Yes.
Okay, something else I want you to tell us.
As in, wewe kama madam, wewe ni mwalimu na pia ni mzazi. As in, once umeona like mtoto wa mtu ama someone has cancer, how do you feel?
When I see somebody, or not even see, when I hear somebody has cancer, it really comes too hard on me. It really, okay, it takes me back to how it was during my treatment. And most of the time I like seeing that person face to face. So one thing I usually do is that other than giving somebody financial assistance, it's always good to visit that person, encourage. Several people, when they see me, they get encouraged and they pull through with their treatment. I remember most people who have cancer, some of them can afford the treatment, but they don't have somebody they can say, nimeona mtu ametibiwa na amepona. So saa ingine nikiwa visit, they get a lot of encouragement. Somebody gets a lot of strength to pull through with the treatment.
Okay, so madam, kuna mtu pale ako na cancer pale amevunjika moyo. Na wewe, you know you are one of a hero kwa cancer, cause si rahisi hiyo kipindi yote ambayo umepitia mpaka pale umefika is not easy, si ndio? So I just want you to advise someone who has a cancer ambao amevunjika moyo, anaona kuwa amefika mwisho, unaweza kumadvise nini?
Okay, kwa wale ambao wamepitia changamoto ya kansa ambayo umekuwa diagnosed, it doesn't matter stage ni gani. Kuna wale unaambiwa stage 1, stage 2, stage 4. Wengine unaambiwa kuna stage inafika haitibiwi. Naweza kukuomba tu usife moyo. Usife moyo, fuata maagizo ya daktari, na pia wewe kama ni matibabu, fuata ile matibabu ya daktari. Siku hizi kuna watu wanasema tumia mitishamba hivi na hivi. But remember, kama ugonjwa umeingia kwa mwili, kwanza inatakana ile ugonjwa imalizwe. Either uende ufanyiwe upasuaji itolewe, ama ufanyiwe ile chemotherapy, zile dawa ziyeyushe ile uvimbe. Sababu kansa ni kama uvimbe. So naomba tu mtu akipata changamoto ya ile ugonjwa afuate maagizo ya daktari, afuate matibabu. Na wale ambao wako wazima sasa, mtu ambaye si ana kansa na ako na mgonjwa wa kansa ambao wanaitwa caregivers. Caregivers naweza waomba wapatiane ile support ambayo ule mgonjwa atahitaji. Na support moja ni kumsikiza ule mgonjwa vile anasema, vile anataka. Sababu saa ingine kansa inaweza fika mahali ambapo huwezi kula vizuri, kuna zile chakula unataka. Kwa hivyo ni vizuri ile care ipeanwe. Then jambo lingine kwa wale ambao hawana ugonjwa sasa. Una ugonjwa, una mgonjwa kwa nyumba, ni vizuri mtu ajiangalie kwa mwili wake. Uende kwa test ambazo unaweza kuangalia kama uko na ugonjwa yote. Si lazima uwe ni cancer, high blood pressure. Pia high blood pressure sasa hii inapeleka watu sana. Mtu ajiangalie, ahakikishe mwili wake uko vizuri. Kama ni hata wale wanakunywa pombe, wakunywe kiasi. Kama ni sigara, kuna ile maagizo yanapeanwa kwa kila pakiti ya sigara.
Ni kweli.
Kwa hivyo general information to all the people, healthy ones. Kwa sababu wale ambao wako wazima ndio wanatakikana wajue vizuri.
Kweli.
Wajiangalie kabisa kabisa. Ndio tuweze kuwa na ulimwengu ambao uko strong.
Yes.
Yeah.
Hey, madam, kwa sasa tunaona kuwa cancer it's one of the biggest disease ambayo ina affect watu wengi, ime affect watu wengi, na kuna wengine wameweza kupoteza maisha kwa kukosa fedha ya matibabu, maana matibabu kama vile nilivyosema kuwa inagharimu pesa nyingi. Kuna wengine unapata wamepoteza uhai kwa sababu ya kukosa matibabu kwa ajili ya kukosa fedha. So una maoni gani ya kusema kwa serikali wangefanya nini ili ku make sure wale watu wako na kansa waweze pata njia nzuri ya kuweza kupata matibabu?
Okay, kwa serikali, okay, wacha tuanze kwa watu sisi binafsi. Kuna ile tunaita NHIF. Ningeomba tu kila mtu pale yuko aende ajaze form za NHIF kama hajajaza. Na kama mtu ako na wazazi wake awajazie NHIF. Sababu ukiwa na NHIF ni kama uko step ahead ya matibabu. Uko na, yani ni kama umefikia matibabu in a way. Sababu ukienda kwa public hospitals, mission hospitals with the NHIF card, utaambiwa vile utafanya. Si lazima iwe ni cancer, even other diseases.
Then kwa serikali ni kuna kitu waliita universal healthcare. Lakini universal healthcare nimeona watu wengi haitumiki sana kwa kutreat cancer. Wangeiweka hapo, hata kama ule mgonjwa atatop up kitu kidogo, ataongeza pesa kiasi apate ile matibabu, itasaidia sana. Kwa sababu mimi upande wangu NHIF ilinisaidia sana. Kwa sababu wakati wa surgery ililipa a good amount of money, wakati wa chemo ikalipa, the cycles were 6. NHIF peke yake ililipa 4 cycles. Na the second time of treatment, the treatment was very expensive because the cheapest chemo cycle was 58,000 and the highest was 72,000.
58,000.
So NHIF paying 4 of them, although nilikuwa na hospital insurance cover, lakini NHIF ndio ililipa zile pesa nyingi katika matibabu yangu. Ndio.
So madam, as we wind up, anything you have to say?
Okay, what ile naweza kusema sana sana ni ugonjwa wa kansa upo na hauna hodi, haubishi hodi. Kwa hivyo in case mtu apatikane na ugonjwa, aende kwa matibabu. Ule ambaye ako na mgonjwa kwa nyumba amwangalie vizuri, ajaribu. Najua hali ni ngumu ya maisha, lakini kama uko na mgonjwa kwa nyumba, mwangalie vizuri, Mungu atakulipa in a way.
Yeah, true.
Alafu kwa serikali, ni vizuri serikali ikumbuke wagonjwa wa kansa. Sana sana unaona like watu wengi wameathirika na kansa, na kama inawezekana wafanye ile, okay, wameathirika na kansa na wamekuwa disabled. Lakini ukienda kwa disability uregister huyo mgonjwa ambaye wa kansa ameathirika, amekuwa disabled, wanakataa sababu wanasema kansa sio disability. But unaona kwa sababu ya kupitia ile changamoto, watu wengi sana wa kansa hawawezi kufanya yale mambo walikuwa wanafanya. Kwa hivyo serikali ni vizuri iangalie hiyo nafasi. Hata kama ni assessment, mtu afanyiwe assessment, awekwe pale kwa sababu hakuna mtu anataka kuwa disabled ama anataka kuwa physically challenged. Lakini ina happen sababu ya matibabu ya kansa. Unaona mtu amekuwa ameathiriwa, mguu imetolewa, mkono imetolewa, vitu nyingine za tumbo zimetolewa.
Imetolewa.
Yani several things happen during cancer treatment. Kwa hivyo kama serikali inaweza angalia hivyo na waweze kukubali wale ambao wameathirika na kansa, wamekuwa physically challenged, wamekuwa disabled, maisha yao hawezi kuwa vile ilikuwa mwanzo, na wawapatie usaidizi, itakuwa vizuri sana.
Itakuwa vizuri.
Yes.
Madam, kuna mmoja labda ataangalia, atasikiza story yako venye umehadithia na ako na kansa na maybe alikuwa ni mtu ambao ameficha hiyo kansa yake, hataki kudisclose na anataka kukufikia, sijui anaweza kukupata aje? Unaweza kama kupeana nambari zako ama social media handles zako.
Okay, Okay. Akienda kwa Facebook naitwa Jennifer Munae Mwema. Akienda kwa Instagram pia anaitwa Jennifer Munae Mwema. Anaweza tumia pia Instagram ya Foundation, Jennifer Cancer Foundation. Iko both kwa Instagram na kwa Facebook. Kwa Instagram you can also go in there and follow. And you can also see yale mambo tunafanya pale, zile vitu tunafanya. Si mingi sana lakini tumejaribu. Ile ingine unaweza nipata kwa simu yangu. Simu yangu inakuwaga open all through 0723343464.
Can you repeat the number again?
Kwa namba yangu waweza nipigia wakati wowote. Na ninaomba tu kama mtu atapiga awe ni kutaka maelekezo juu ya ugonjwa wa kansa ama juu ya kwenda test za kansa. Ni 0723 34 34 64. Ndio.
Thank you so much, madam.
Karibu sana.
Mtazamaji wangu, umepata picha kamili kuhusu safari ya matibabu ya Madam Jennifer, ambapo ilikuwa ni safari ngumu, lakini yeye ni one of the shujaa, tunaoita shujaa, maana ameweza kukabiliana na ugonjwa huu hadi akaweza kuwa mshindi wa ugonjwa huu wa kansa. Maana unajua kwa ugonjwa huu wa kansa si ugonjwa mdogo, na ni ugonjwa ambao umeua watu wengi, lakini yeye ametokezea kuwa mshindi na aliweza kupigana nao hadi akaweza kufaulu, na tunamuita shujaa maana she is one of the recovery Na ameweza kutengeneza hata foundation yake ambayo anasaidia watu wengi ambao wako na ugonjwa wa kansa. So amepeana nambari yake ya simu, kama unahitaji msaada wowote kutoka kwake unaweza kupiga nambari hiyo kwa minajili ya usaidizi. Jina langu ninaitwa Veronica Negesa, na hata tukaweza kukutana wiki ijayo hapa hapa katika kipindi cha Kovu la Jamii katika televisheni yako ya Boss TV.